Dada Rayana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mbona sisi ni nimependeza ikanawiri magneti huko, kilemba huko, joo nzuri sana ambayo inatoka Dubai ambayo nililetewa na mkwe, mkwe mzito, make mkwe mzito kabisa yani. Angalia kwanza, nilizame kwanza, niangalie kwanza.
Nasema hivi, tapika umalize.
Sawa, dada pia lakini niangalie kwanza jinsi nakupendeza yani. Unaona? Alafu leo ndio siku ya furaha. Mtoto wetu ambaye leo anaenda kufunga ndoa, nikuja kukwambia tu kama utaongozana, haya karibu, na kama utakuja mimi sina hofu. Kuja kukwambia tu, si sikwambii wao, lakini nakuja kukwambia. Na ni sababu tu juko ndugu yangu tu, sababu tu juko dada yangu. Kwa ufupi, laiti ningekuwa si wako ndugu yangu, mguu wangu hapa kwako ingekuwa ni haramu. Mguu wangu kufika hapa kwako wewe ingekuwa ni haramu kufika kwako.
Sikiliza nikwambie. Nafikiri nilishasema na ninasema tena. Wewe umeamua kuwa mbabe, kuchukua mtoto wangu mimi kwenda kumfungisha ndoa bila ridhaa yangu, si sawa? Sasa nasema hivi, kafanye kile unachokijisikia, ila mimi sijaridhia chochote kwa yale mnayofanya. Sina baraka zangu, hakuna hata kimoja ambacho nimekibariki. Mwenyezi Mungu mwenye kuiona haki na fadhila za mzazi atajua mwenyewe, ila mimi sina muda wa upuzi wako.
Hauna baraka zangu, sina baraka za wewe. Ila na mjomba basi nakwenda juu wewe nakuheshimu tu, lakini angazi hizi nipendeza basi Dubai, ha?
Na kwamba unipishe, nipishe, nipishe.
Mkwe baraka zake, kilemba hicho state Dubai net sio zinapendeza au jangalia vizuri basi. Come on.
Mjinga mtupu.
Wow. Wow. Lakini ana mjomba mzuri sana, yaani milioni 20 zatolewa leo kabisa, lazima
Kazile vizuri baba yangu, hamna shida.
na inamsubiri siku tauka maajabu.
Aliyekataa ya Musa kayaona ya Firauni.
Au alijua huko. Kwa heri dada yangu.
Bwana Sharifu, nimeitisheni hapa wewe na dada yangu kutokana na jambo lako ambalo unatarajia kulifanya huko mbeleni. Sasa mimi niko na mashaka sana na mdogo wangu, na hali ya kwamba palibaki siku hizo mbili. Nataka nijue uko serious na kitu ambacho unatarajia kukifanza?
Kaka, mimi na imani kama kuhangaika nimeshahangaika sana, na kama nikutana na matatizo nimeshakutana na matatizo mengi sana. Hivyo mimi nimeshasoma, nimeshaelimika kuhusiana na haya maisha ya mahusiano, na ikiwa inafikia mahali ambapo unaona kwamba kweli nakaribia kufanya hivi, ujue nimejipanga na nimekuwa tayari na moyo wangu nimeshaweka sawa. Hivyo usiwe na hofu na mimi.
Latifu na msemo ni kaka yako.
Nasikia nataka tuangusha tena.
Mara ya kwanza watu tumevumilia yaliyopita. Aibu imezagaa mtaani kote kwa sababu yako wewe. Na mara ya pili nakuitisha hapa, hivyo unazungumza kwa ukarimu tena kwa utaratibu kabisa kama mtu mzima. Sharifu, umekuwa. Defeti ya mwanzo ilitokea, usijaribu tena kutokea kwa mara ya pili. Ujua kama sintovumilia na sintokubali kuaibika mara hiyo ya pili. Kama unajua kwamba mimi nina mashaka na hichi ambacho natarajia kifaa, kuna baki siku mbili. Sharifu, acha. Kama unajua kabisa mimi niko serious, hicho kitu kitimize, kwa sababu aibu kubwa usituvika sisi humu ndani. Hatupendi kudharaulika tena. Tumeelewana mdogo wangu?
Nimeshakusikia, nimekuelewa na nikwambia kwamba kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa, na pia kuanguka siku zote sio vibaya, ila kuanguka usisimame ndio vibaya.
Kwa hiyo mimi nimeanguka na nimesimama.
Umesimama imara. Yaani uko vizuri. Nisikize mdogo wangu. Hayo tu nazungumza mimi nakupata. Heri lawama kuliko aibu.
Na heri nusu shari kuliko shari kamili. Ndio hivyo.
Unasikia?
Sirudi kukuaibisha.
Kuwa makini na mambo ambayo unatarajia kuyatenda.
Mimi najua kama hamniamini, lakini najiamini.
Utakuwa
Wewe kukuamini ni kugumu zaidi kwa sababu ulishatuonesha vituko vingi sana huko mbeleni. Kama unataka tukuamini, nyoosha mambo yako yawe vizuri zaidi.
hatuaminishe.
Sasa nionyeshe tena ni kiasi gani?
Ndio tunataka tuyaone sasa.
Kitu gani sijafanya bado mnahitaji kuona?
Hatujaona.
Tuaminishe kama umebadilika.
Yaani ambacho mimi natarajia, tulia na wewe mwanamke anaitwa nani kwanza?
Takia.
Takia. Kaa naye kwa ustaarabu ulikuwa mzuri. Ukishindwa Sharifu, nadhani unanifahamu. Mimi natarajia kutoka. Nimeitisheni kwa mambo madogo tu haya ya kawaida. Mengine yote yatakuja baadaye.
Usihofu.
Sawa? Sintohofu wala sintojali.
Tena asante kaka.
Hamna shida.
Kushukuru sana.
Utazidi.
Sasa wewe naye kuliko kunisupport, unajua kama mimi na wewe tunaelewanaga.
Amefanya vizuri, amefanya vizuri.
Sasa sio mbaya, sawa, sio mbaya lakini unabidi uende upande wako.
Leo. Na leo umeongea kwanza.
Unajua kama mimi nampenda sana lakini
Ni vizuri. Itakuwa umetufurahisha kweli.
yaani kale ni kamoyo kangu kale.
Mashallah.
Kama mtu.
Na usituaibishe.
Usiniache kwa hii mitihani.
Mume wangu. Sasa hiyo ndo nini sana kuita afu unajinisonya hivi. Lakini
Wewe usisubutu kunigusa. Na kabla ya yote, ondoa katika kinywa chako neno mme wako. Kwani mimi nishakuita mke wangu?
ubaya uko wapi? Wewe si mume wangu wa halali.
Hilo jina kanipandikiza nani? Baba yangu, mama yangu? Haujui jina langu wewe?
Kwani wewe ulinioa?
Kwani kuoana ndo kubadilishana majina?
Sasa ukimwoa mtu sana anakuwa mke wako na unaona kwa mume wake.
Sasa wewe sikiliza nikwambie. Ukiwa unataka kunifahamu vizuri, urudi tena uniite mume wako. Kama jina langu hulijui, utaniambia.
Okay, sawa basi, hamna shida.
Tapika unachotaka kutapika afu uondoke zako. Unatakaje? Unasemaje bwana?
Nilikuwa naomba uniazime simu niweze kumpigia mjomba. Nimemisi na shida kuongea naye.
We ati nini?
Nilikuwa naomba uniazime simu.
Simu yangu mimi hii. Simu yangu mimi hii.
Sasa mume wangu, simu yangu mimi ushaninyang'anya. Sasa nitatumikisha nani kama sio ya kwako nyingine?
Mimi nahisi ni mama yenu hajawalea vizuri. Hajawafunda kabisa kuhusiana na mambo ya ndoa. Wewe huruhusiwi kushika hata simu yangu hata kidogo. Yaani hata robo. Hata nikiwa bafuni nikipiga, hata usichungulie utizame nini kinaendelea huko. Alafu na beti nikupe. Hii ione kama kituo cha polisi na mvuta bangi. Ni vitu viwili tofauti.
Sasa ya kwangu ushaninyang'anya. Sasa nisiposhika hii nitachukua ya wapi? Nitachukua ya nani?
Kwani wewe una shida ya simu? Una shida ya simu wewe? Uifanyishe nini? Una biashara gani unafanya wewe?
Sasa ina maana sisi sasa ndugu zangu nitaongea nao aje?
Ndugu zako? Ndugu zako? Kwani wao wanakutafuta wao? Mbona una kiherehere wewe mwanamke? Kama unataka ndugu zako, basi rudi kwenu na sio hapa. Hapa umekuja kuolewa, sio kituo cha kujikumbusha kumbusha wa kwenu.
Sasa nikuulize swali. Sasa mimi ni nani hapa mwa hii nyumba mwa huyu?
Wewe hujifahamu?
Sasa ulinioa we?
Hujifahamu?
Mimi ninachojua niko mke wako, ulinioa we. Sijifahamu aje tena. Najua kama niko mke wako.
Sawa, wewe ni mke wangu. Sasa kazi yako kaa hapo, kula, ukimaliza jaza choo, ukimaliza kalale. Hakuna kitu kingine hapo.
Ina maana mimi nimekuja moyo huu wa kula, kulala na kujaza choo. Na ndio maana na chumbani nalala chini, na ndio maana mara ya kwanza tulilala mzunguaini na kwa sasa nalala chini. Ndio maana nasema siruhusi kulala kwenye kitanda chako, siruhusi kuita mme, siruhusi kukugusa, siruhusi chochote kile. Nimekuja kujaza choo.
Sasa wewe ikiwa kusoma huwezi na picha usielewe. Hivyo ndio unavyotakiwa kuwa sasa. Hivyo ndio unavyotakiwa kuwa. Na imani umeshajielewa, umeshajua nafasi yako. Sitaki tena unisumbue. Toka mbele yangu. Toka! Allah. Nipe simu yangu, nipe simu yangu wewe.
Umefisha. Mbona toka umekuja hapo unalia karibu dakika 30 uongee kitu? Kulikoni? Umefisha na kuuliza. Eh? Mbona machozi mengi? Machozi ya wanafiki kila siku yanamwagika sana. Wewe kile ulichokitaka si umekipata? Umemwozesha mwanao, umeridhika ndoa yenu, haya. Sasa kitu gani kinakuliza kwa sasa?
Dada.
Da.
Dada, najua ni mengi nimekukosea, najua ni mengi nimekukwaza, uliniambia mengi sana, ila nimejifanya kama mimi ni mbabe, nimejionyesha kama mimi najua, nimejiona kama mimi ni mjuaji, najua kila kitu dada yangu, lakini ningalijua yale maneno kwa yananiambia ukweli. Dada yangu, mangapi nimekukosea wewe, nimekuvulia heshima, ukiniambia uko Qur'an nakuja hapa nakuja. Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu nikushirika tena. Na nafsi yangu iliangamia kabisa ndugu. Kama sipati msamaha wa dadangu, naona kwamba nakitia nafsi yangu kwa kweli dadangu. Naomba msamaha kwa dadangu.
Sasa ngoja nikuulize swali. Unaniomba msamaha wa nini na hali ya kuwa uko nyumbani kwako unanisubiri nije nikuombe kwa njia yangu? Msamaha wa nini? Mimi ambaye hakutaka kunisikia hata kwa neno moja.
Dada, usiseme hivi dada.
Msamaha wa nini sasa?
Dada, usiseme hivi dada, nakuomba unisamehe.
Kwani kipi kilitokea?
Dada, nakuomba unisamehe dada. Kwa kweli naomba nisamehe. Nimekosea mengi sana. Nimesema vibaya sana. Nimesema mengi ambayo haistahili kusema dadangu. Wewe ni dadangu tu kabisa, na nakiri kabisa, nakiri kwa moyo wangu mmoja, kwa moyo wangu kabisa dadangu. Naomba nisamehe kabisa dadangu, naomba nisamehe dadangu, naomba nisamehe. Nimekiri kabisa, nimekosea mimi ni mkosefu dadangu, mimi mkosefu kabisa. Dada, ni mengi nimekufanyia ambayo yalikuuzi na nafsi yako. Nimekutukana, nimesema vibaya, ukisoma Qur'an nasema vibaya. Naomba nisamehe dadangu, naomba nisamehe kabisa.
Nauliza kulikoni?
Mimi naongea mpaka kusema nilikusamehe. Naongea mpaka naambia nilikusamehe. Ndio naongea dadangu.
Sikia kakaangu, mimi ni mwanadamu na moyo wangu una nyama, hauna mfupa.
Kweli. Sikipi anateseka, anadhalilika, ananyanyaswa.
Nani ananyanyasa? Hey. Allahu Akbar. Tabia.
Kila siku kupigwa.
Subhanallah.
Kupigwa hadi ni mwanaume anafikia tu kumwambia nimekuwa sababu ya kukomesha, nikukomesha.
Hilo neno nilikwambia, sikulikwambia? Kaka yangu, sikukwambia hilo neno kama huyu mwanaume anaenda kwa kisasi, sio kwa penzi.
Naomba dadangu nisamehe. Tu kama vile zamani zangu. Na hapa wallahi, na hapa niko chini ya miguu yako.
Nasema hivi, nilikwambia asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ni kweli dadangu, ukweli, naomba nisamehe kweli.
Asiyetaka kuyaona ya Musa atayaona ya Firauni. Si nimekwambia wewe kaka, kama hivi Wewe ndio ulikuwa kuniongozea mtoto bali unamtesa. Haya mateso yote yanapata yako kichwani kwako.
Dadangu, naomba unisamehe dadangu.
Nimeikataa ndoa mara ngapi?
Dadangu, naomba unisamehe dadangu.
Sababu nimeiona haina heri yoyote. Ila wewe ulitilia mkazo sana.
Ukweli laiti ningalijua, laiti kama mtu anaonyeshwaga yale ambayo tokea mbele, singekubali dadangu. Ukweli
Amosi, ulipenda pesa. Ulipenda pesa, ulipenda kununulia sijui hivi na vile. Umeona sasa madhara.
dadangu, naomba unisamehe.
Umeona madhara? Allahu Akbar.
Naomba unisamehe dadangu. Nikamwambia sana.
Kitu tu naweza nikakwambia ni kwamba mzazi kila siku haui, mtoto ndiye anayeua. Mzazi kila siku ana uchungu na jeraha la mwanaye, sababu anajua wakati alimchukulia mimba uchungu gani aliupata. Kila siku sisi wazazi tunakubali kudhalilika, kuteseka, ili mradi watoto wetu wafurahi, lakini hawaishi kutuliza machozi kila siku. Hapo mbaya zaidi, nikaenda kuzaliwa na kichaa ambaye akili zake si timamu, ambaye ndiye wewe.
Dada, useme hivi dada, dada, useme hivi dada.
Hukunielewa, hukunisikia, mpaka hadi kumsikia hata Mola wako.
Dunia, dunia dada. Dada, dunia dadangu.
Na mawaidha unaniambia sitaki mawaidha yako.
Dada, dunia dada. Dunia kabisa imenifunza.
Lakini ninachokisema nikwambie, ikiwa sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu kila siku na anatusamehe, mimi ni nani kukosa kusamehe?
Imenipa dunia, dunia imenifunza.
Mimi ni nani? Mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Najua msamaha ni fadhila, msamaha ni daraja mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mola wangu ambaye ametuambia katika Qur'ani, hakika waumini wote ni ndugu. Ikiwa waumini ni ndugu, itakuwaje mtu ambaye tumenyonya ziwa moja? Acha nikusamehe kwa ajili ya Mola wangu.
Dadangu, kwa nakushukuru sana. Na hivi kamwe sitakusaliti na hivi yote narudia dada. Dada.
Ama kuhusu mwanangu, inshallah tutajua la kufanya. Kama Mwenyezi Mungu ametujuza ukweli na atatupa msaada wake. Kwa msaada wake Mola yote yatakwisha inshallah. Nasikia uchungu sana.
Sijaamini kama nisamehe, sijaamini dada yangu. Naomba basi baraka zako basi dada, nisamehe basi.
Nimetamka narudilia kwamba sina kinongo, sina hasira, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nimesamehe. Nimesamehe. Hapa ni kuangalia jinsi ya kupiga simu na kujua njia gani tutamsaidia Takia.
Ndio kabisa. Nashukuru sana.
Ah, baba.
Hivi
Karibu bana, safi. Unasemaje?
mimi nifikiri labda shemeji.
Hivi kwanza leo ujisikii raha unafunguliwa na tajiri.
Ewa. Vipi kwanza? Mimi fikiri labda shemeji ndo atakuja atanifungulia hapa nini Nashangaa bosi tajiri ndo ananifungulia vipi tena?
Wewe acha.
Aha.
Mimi nimeshaanza kukinukisha wewe, si unajua mpango wetu lakini. Yaani hivi yule hana hata nafasi ya kutoka hapa mbele ya mlango. Hana hiyo ruksa. Mimi hivi nimeshaanza visa vyangu, vitimbi vyangu, moja badala nyingine. Hivi ni kulala mzungu wa ine, mmoja kule, mwingine huku. Alafu nikikaa hapa hatakiwi kusogea.
Sasa maana nilikuwa nimekuja naambia kwanza mambo gani yanayoendelea, maana huko kimya hujaniambia mambo gani.
Aha. Sasa wewe si unajua mpango. Baada ya ndoa kama ni lazima fujo ianze. Hivi sasa ndio nimeshaanzisha. Baba, mimi ndo tajiri ambaye sina mbambamba, sina hili wala lile.
Ba unakinukia.
Sasa ninachokitaka ni hichi, ajifukuze peke yake. Yaani hatamani apite mlango gani akose bila kumwambia nitokee ndani, kwa sababu hakufukuza siku zote sio lazima ateseke kusema toka ndani ya nyumba yangu. Lazima ujiambie peke yako.
Nzuri sana.
Kwenye akili za kujiongeza.
Na ndio nilikuwa nakuja ili nipate taarifa jinsi mambo yanakwenda. Si unajua tena najua jinsi mambo jinsi yanakwenda.
Sasa habari ndio hiyo.
Kumbe mambo yanakwenda kama jinsi tulivyopanga.
Usihofu mwanangu, mimi siwezi nikakuangusha, lazima step by step, step by step.
Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Aha. Sasa unasema jua, karibu kwanza ndani wa. Karibu tuongee.
Yes.
Bwana Ali, umeniambia unafanya kazi ya editing, si ndio? Unajua hizi kazi zako Muda mrefu sana unakuwa upo kwenye kompyuta, si ndio? Na ni kitu ambacho unaweza ukakaa muda mfupi sana. Jitahidi upunguze muda wa kukaa kwenye kompyuta na muda wa kuchezea sana simu kwenye giza. Ni vitu ambavyo vinaathiri mishipa ya macho, sawa? Macho yanakuwa na udhaifu, kichwa kinauma, sawa? Sasa kwa hiyo hapa nimekuandikia hizi dawa kwa huyu muda utaenda kutumia hizi dawa hizi, sawa?
Ndio.
Alafu na imani kila kitu kitakuwa sawa. Zidisha kufanya mazoezi, kunywa maji kwa sana, itakusaidia.
Ndio.
Sawa?
Sasa mimi nilikuwa nafikiri nakuja kuchukua mawani, kumbe ni dawa.
Hapana, unajua sio kila muuguaji wa macho wote ni lazima avae miwani. Kuna wengine tu inakuwa inahitajika tu dawa na mambo yanakuwa sawa. Hapa sasa wewe tumia hizo dawa, mambo yakiendelea kuwa magumu, ukiona maumivu yanazidi, utarudi labda tutafuata na kuandikia miwani.
Ndio. Ndio maana mara nyingi huwa nikiangalia kwa mashine, mara ghafla ndaona flu. Yaani vizuri, machozi yanatoka ghafla.
Ya, ndio hiyo. Ndio hiyo. Kabisa, ndio dawa nimekuandikia hapo. Unaweka toni mbili mbili macho, na hivyo vidongi vinasaidia mishipa ya kichwa, haya manere, yani haya manere hapo inatuliza, yani kichwa kinaacha kuuma. Umeshaona? Yote viko hapo, hizo dawa unazitumia, watakuelekeza jinsi ya kuzitumia na itakusaidia. Sawa, na imani itakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Inshallah.
Inshallah. Karibu tena.
Asante. Mara mbili kwa siku.
Watakuelekeza tu hapo. Sawa? Yes, hello. Khairun. Vipi hali yako za masomo? Wow, umepapenda. Pazuri. Ya, unajua mazingira ya huko ni tofauti sana na huko. Hapo mimi nimepazoea sana, maana ndipo niliposoma. Ya, niliposoma zaidi ya miaka 7. Ndiyo. Ya, na ndio maana nilihitaji uende kusomea hapo kwa sababu ni nafasi ambapo napajua mazingira yapo palivyo. Ndiyo, ndiyo. Kiukweli unajua kwanza nafurahi kusikia kwanza umefika salama, umeanza masomo kwa usalama na mpaka sasa unaendelea vizuri. Alhamdulillah, ni muda wako sasa wa kutimiza ndoto zako. Tafadhali usichanganye mada. Umeenda kwenye masomo, soma na akili moja. Nitafurahi sana ukitimiza ndoto zako. Nahitaji ukija niwe daktari wako. Yaani tutumike hospitali moja. Alafu ndo utakuwa daktari mkuu, mimi mdogo. Oh, vizuri sana. Kiukweli nimefurahi sana kusikia sauti yako. Unanidanganya bana. Kweli. Asante. Sisi huku kazi tu, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Ndiyo. Okay, basi inshallah acha tutaongea jioni nikifika nyumbani, maana na wagonjwa niko nafuatiliana nao. Asante.